Neno moja kubwa sana, alhamdulillah. Lakini wale ambao wana changamoto za kimaisha, wako watu wamevuka mwaka mpya, wako hospitali wanaumwa, wengine wako majumbani wanaumwa, afya haijakaa vizuri, lakini wengine wako katika maeneo tofauti tofauti, wanazika ndugu jamaa na marafiki, na wengine wana changamoto nyingi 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 za kimaisha. Kwa hiyo kama una hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu akutie wepesi, Mwenyezi Mungu akujalie heri, akupe nguvu uweze kurudi katika hali ya kawaida na uweze kuendelea na majukumu. Huu ni mwaka mpya, leo ni siku ya furaha, siku ambayo familia, ndugu jamaa na marafiki wanakutana pamoja, wanakunywa pamoja, wanachoma mbuzi pamoja, wanafurahi. Kwa kweli ni siku nzuri sana ambayo sio kila mtu anajaliwa kuiona. Kuona mwaka si jambo jepesi, siku nyingi kweli kweli ambazo tunakuwa tunazikata, siku 365 mpaka ziishe, si jambo jepesi. Na hapa katikati kuna changamoto nyingi, kuna mambo mengi mazuri yanakuwepo, mambo mengi mabaya yanakuwepo, ili mradi tu kutengeneza njia kwenye mafanikio unayoyataka. Sasa leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mwaka mpya 2025, niweze kushare nanyi mambo machache ya mwaka uliopita, mwaka 2024. Umekuwa na matukio mengi ya tofauti. Yako matukio mazuri na yapo matukio ambayo sio mazuri. Lakini leo nataka ni share nanyi matukio mazuri. Sipendi sana kushare matukio mabaya. Wacha ni waeleze matukio mazuri ya kimpira ambayo nayakumbuka. Sasa nitaanza tukio la tano mpaka tukio la kwanza, kwa maana tukio namba 1. Sasa tukio la kwanza bwana, ambalo 2024 kwangu mimi binafsi limenivutia sana nikiwa nimelifanya mimi, ni mechi ya mwisho ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuwania kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Guinea uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi ambayo goli lilifungwa dakika za jioni kabisa, dakika za mwisho na Simon Msuva. Baada ya Simon Happy God Msuva kufunga goli la ushindi la kuipeleka Stars Morocco kwenye fainali za AFCON 2025. Nakumbuka nilitangaza mechi hii kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, na sehemu iliyonifurahisha zaidi ni baada ya kipenga cha mwisho cha referee wa mchezo ule, maneno ambayo niliyatamka kwamba Tanzania inakwenda Morocco, Tanzania ime, yani yale maneno ambayo nafikiri watu mnakumbuka namna ambavyo nilitangaza ile mechi. Kwa hiyo ilikuwa na msisimko sana na ikanivutia sana. Kwa hiyo ni tukio mojawapo kubwa kubwa kwa mwaka 2024 la Taifa Stars kwenda AFCON 2025 kule Morocco. E bwana, tukio la nne ambalo mimi nimelifanya na linabaki kuwa kumbukumbu kwa mwaka 2024 ni mechi ya Simba na Yanga, nusu fainali Ngao ya Jamii, goli la Maxi Mpia Nzengeli, goli pekee lile, anafunga goli maridadi sana. Akasema Simba wanagongwa msumari hapa, Simba wanachapwa, Simba wanapigwa bomba. Yanga hii unaifungaje? Yanga bingwa unaifungaje? Yale maneno ya lile goli, mpaka kuna watu wakatengeneza kama nyimbo kupitia app mbalimbali, ili mradi tu kufurahia yale ambayo nilikuwa nimeyasema katika lile goli. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio mojawapo la kufurahisha kwenye kazi yangu, ingawa watu wa Simba liliwaumiza, watu wa Yanga liliwafurahisha. Kwa hiyo lilikuwa limegawanyika. Wapo waliofurahi ambao ni Young Africans Sports Club, na waliosikitika ni Simba Sports Club. Lakini kwangu mimi katika kazi yangu ilikuwa ni tukio mojawapo zuri la msisimuko sana, goli la Nzengeli na namna ambavyo nilitangaza ilinifurahisha sana. Na tukio lingine bwana ambalo 2024 lilikuwa la aina yake ni mechi ya Yanga na CBE ya Ethiopia. Mechi ilichezwa uwanja wa Amani Zanzibar. Hii mechi Yanga ilishinda magoli 6-0 baada ya kushinda mechi ya kwanza goli 1 0 Addis Ababa. Sasa nakumbuka hii mechi wakati naenda kuitangaza kulikuwa na upepo mbaya, ulikuwa unavuma miongoni mwa mashabiki wengi wa Yanga.
Wakawa wanazungumza kwamba Baraka Mpenja akitangaza mechi ya Yanga hatushindi, na hata tukishinda tunashinda kwa tabu sana, na ikawa ni kitu ambacho kimezagaa sana mitaani, watu wanakijadili sana. Nakumbuka wakati ule sana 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 sana. Na mimi wakati naenda kwenye ile mechi sikuwa na wasiwasi kwa sababu niliona ile ilikuwa ni imani kwamba mimi labda nikitangaza washindi mambo yanakuwa magumu, lakini nikaona tu ni kitu ambacho ni cha kawaida, ni changamoto ya kawaida. Kwa hiyo nakwenda Zanzibar nilikuwa naamini Yanga atashinda magoli mengi, na baada ya dakika 45 kamilika, nakumbuka goli la kwanza amefunga Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka. Sikuwa naona kama magoli mengi yatakuja kwa kiwango kile, lakini kipindi cha pili mambo yalibadilika sana. Nakumbuka siku ile alifunga goli Stephane Aziz Ki, bonge la goli nakumbuka. Alipiga shuti moja la mbali sana likaingia kambani na hakushangilia siku ile. Nakumbuka moja kati ya maneno ambayo nilisema siku ile kwamba huu ni ujivuni, unafungaje goli kama hili, hauwezi afu ushangilie. Stephane Aziz Ki, Master Key! Ilikuwa ni bomba moja matata sana. Lakini nakumbuka pia goli la lingine alizalisha Shadrack Boka. Baada ya kufunga goli tu Yanga, Boka akachukua mali upande wa kulia akawa na aenda kufunga. Boka, Boka, Boka tena, Boka tena, Boka tena, tena Yanga wanakwenda Boka tena, Boka bwana, Boka tena, tena bwana. Chuma ikaingia kambani. Ile ilikuwa ni fantastic match. Yani ilikuwa bonge la mechi siku ile Yanga na CBE. Na kwenye kutangaza kwangu miongoni mwa timu ambazo zilifanya vizuri mwaka huu 2024 Yanga imo, na moja kati ya mechi kali waliocheza ni hiyo mechi na CBE. Nakumbuka baada ya mechi president wa Yanga Engineer Hersi Said alikwenda kucomment kwenye page ya Azam Sports, page rasmi ya Azam TV, akinipongeza kwa kazi niliyoifanya. Of course ilikuwa ni faraja kubwa kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye kipindi kigumu cha watu kunishambulia sana, watu kunizungumza vibaya kwamba na mkosi sijui na nini, lakini baada ya pale story ikabadilika na mambo yakaendelea kama kawaida. Ndio maisha jinsi yalivyo ya football. Hiyo ni tukio la tatu. Tukio la pili ni mechi ya hatua makundi kombe la shirikisho Afrika, Simba Sfaxien ya Tunisia. Imechezwa tu Desemba 2024. Hii mechi pengine naingia katika mechi chache za Simba kwenye mashindano ya kimataifa ambayo ina msisimko mkubwa zaidi. 1-1 mpaka dakika 7 zinaongezwa. Dakika 7 zinamalizika zile ambazo ziliongezwa na referee, alikuwa ametoka Madagascar, ilikuwa 1-1. Na nakumbuka Simba wao walisawazisha bao kupitia kwa Kibu Denis baada ya kufungwa mapema tu na wale Sfaxien. Na dakika zilizoongezwa 7 zikawa zimekwisha. Simba walipata shambulizi moja, nikajua wakipata hili ndio inaweza kuwa nafasi ya mwisho. Bahati mbaya wakakosa, jamaa akaokoa kona. Golikipa akashika mpira, akacheza mpira mrefu dakika ya 8 ya dakika 7 zile kufidia muda ambao ameupoteza. Nikamwona referee anasema tuende game on, game live. Simba akachukua Shamu Mali, kasogea kampa Awesu, Awesu akampa Yusuf Kagoma, Kagoma akaangalia akaichopu mbali, alivyoichopu mbali Kibu akacheza kwa kichwa akafunga goli dakika za mwisho, na watu wengi walikuwa wameshatoka uwanjani wakajua hii ngoma imelala, wakarudi kushangilia. Rastaman akafunga goli. No one can stop reggae. Reggae iko kila mahala, inaweza kuwa kanisani, uwanjani. Reggae is everywhere. Moja kati ya maneno ambayo niliyasema kwenye ile mechi. Kwa ilikuwa ni tukio la kusisimua sana Simba na Sfaxien, na ni mechi ambayo ilikuwa na msisimko sana. Tukio la kwanza ambalo lilikuja kama aliji ni usajili wa dirisha kubwa, usajili wa Chama kwenda Yanga. Sikuwa nikiona kama Chama akienda Yanga kwa wakati ule, kwa sababu nilizungumza naye, yeye mwenyewe hakuwa na uhakika, akaitwa na Mo Dewji kwenye vikao nini na nini. Baadaye siku isiyotarajiwa Yanga wakamtangaza kumsajili, wakaachia na picha, na safari ya Chama ikiwa imemalizika Simba Sports Club, na wengi walikuwa wanaamini aweza kaenda Yanga, watu wa karibu wakawa wanaona hawezi kaenda, lakini mwisho wa siku Mwamba wa Lusaka kaenda Jangwani.
Ule usajili na ukumbuka kwa sababu wakaprint na mabango Chama tunaye na tunaringa naye, wakabandika humo barabarani wapi nini na nini, na ni kwa sababu hizi tetesi za Yanga kumsajili Chama zilikuwa mara nyingi sana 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 sana. Sasa watu wengi walikuwa wanaona kama haiwezi kuwa. Ilivyokuwa ilikuwa ni moja kati ya tukio la kusisimua, tukio la kushangaza katika namna moja ama nyingine, lakini mwisho wa siku mambo yakawa yamekamilika. Yako matukio mengi mengi sana kwa 2024 ambayo siwezi kuyasahau, lakini hayo ni miongoni mwa matukio makubwa makubwa ambayo yalikuwa na msisimko sana sana sana. Jamani, niwatakie kila la heri ya mwaka mpya, niwatakie mafanikio makubwa zaidi kwa mwaka wa 2025. Tuchape kazi sana, kazi iendelee. Tumuombe sana Mungu atupe uzima, atupe nguvu, atupe maarifa ya kufanya kazi, na mwisho wa siku tuweze kuwa na mwaka wa mafanikio. Kama mwaka 2024 haukuitwa bosi, ulikuwa ni mwaka wa kufosi kwa mujibu wa msanii mmoja, jina limenitoka bwana. Anasema huu ni huu mwaka, hey, huu ni mwaka wa kufosi, utaitwa bosi sijui nini na nini, nitaitwa bosi. Kama hujaitwa bosi, no problem, bado siku na mwaka mpya, tutatoboa tu mwaka 2025. Heri ya mwaka mpya kwa Watanzania wote. Na mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, niwashukuru sana washirika wetu wa kibiashara ambao tumefanya nao kazi kupitia Mpenja TV. Tumekuwa na wakati mzuri, Vunja Bei, GSM Water, EGM, K4S Security, Medal Motors na Lampard Electronics na wengine wengi wengi ambao tuko nao katika safari hii. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kushirikiana nasi na niwashukuru pia watazamaji wa Mpenja TV, mmekuwa nasi kwa wakati wote, mmekuwa mkitusupport sana, mkitutazama bila kuchoka, mnatushauri sana na mmekuwa ni wapenzi sana wa channel ya Mpenja TV. Kwa hiyo kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Mpenja TV, katika nafasi yangu ya mkurugenzi mtendaji, tunasema asanteni kwa kutuchagua, asanteni kwa kutufanya tuzungumze michezo kwa nguvu kubwa. Tuungane tena katika mwaka 2025, uwe na mafanikio zaidi. Happy New Year for everyone.